NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Inajaribu kusisitiza kwamba tuache mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya mito. Na ukijaribu kuangalia mto huu utaona yani kile ambacho kinapewa umuhimu, kwa maana kwamba tunaacha mita 60 kwa sababu tatu. Moja ni kwanza kuzuia uchafuzi, kwa maana kwamba shughuli zetu za kilimo na za kibinadamu zinaishia kuchafua vyanzo vya maji. Lakini pili ni kujaribu kutunza mifumo ya ekolojia, kwa maana kwamba mifumo mingi inategemea hali ya ekolojia iliyopo eneo husika, maji maji, lakini pia na mimea iliyopo na viumbe hai vinategemea zaidi hiyo mifumo. Kwa maana kwamba tunavyoingilia tunakuwa tumeharibu vitu ambavyo sisi wenyewe kama binadamu tunakuwa tunavitegemea. Ni kwamba tunakuwa tunajaribu kutunza usalama wa miundombinu ambayo inakuwa imejengwa kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ili isiweze kuathirika na vitu kama mafuriko, lakini pia na mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia huu mto, yani kwa maana kwamba hata ukiacha hizo mita 60 kwa namna ambavyo inakuja na mawe ni hatari kwa usalama wetu, lakini pia hata kwa miundombinu yote ambayo inakuwa imejengwa hapo. Huo mfumo wa ekolojia ambao unakuwepo katika eneo la mito ni wa msingi sana, kwa sababu ndio unaoweza kulinda vyanzo vya mito ili kuweza kushikilia isitokee mmomonyoko wa udongo ambao ndio inapelekea kuharibu miundombinu mingi ambayo inakuwa imejengwa. Kwa hiyo kama serikali tunajua kwamba haya matukio yanatokea na hakuna kitu ambacho kinaweza kikazuia zaidi ya sisi wenyewe kuzidi kusogea pembeni na kujaribu kurudishia hiyo mifumo inakuwa ni gharama zaidi na inachukua muda, lakini tukiweza tukaitunza inakuwa ni rahisi zaidi na salama kwetu kama wananchi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.